Swali lingine ambalo limeulizwa na watu wengi pia ni kwamba vipi mteja akikataa kulipia mzigo? Jamani, hili jambo ni moja jambo la msingi ambalo wewe kama mfanyabiashara unapaswa kuweza kuweka akilini. Mteja wako akikataa kulipa mzigo, kitu pekee ambacho sisi tutahusika nacho ni kukupa taarifa wewe mfanyabiashara kwamba mteja wako tumewasiliana naye, amekuja kuangalia huu mzigo lakini amekataa kulipa, amesema labda sio mzigo ambao aliagiza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutakwambia, kisha wewe ndio utakayeshughulika kuweza kurejesha tena kwako huo mzigo. Sisi hatutaingia gharama yoyote hapo, na pia sisi hatutachukua tozo yoyote kwenye mzigo ambao umekataliwa kulipiwa na mteja wako. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho unapaswa kuweza kukielewa. Mzigo ukikataliwa, basi sisi hatutachukua tozo yetu, lakini swala la kurejesha kwako ni wewe ndio utakayewajibika.